Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Naitwa Magdalena Joseph Kasanga, ni mkazi wa Veyula, kata ya Makutupora, mtaa wa Kambarage. Naishi hapa na mwanangu mlemavu ambaye anaitwa Maria. Ana changamoto ya viungo, viungo vyake havina kazi, yani hawezi kufanya kitu chochote. Kila chochote ulicho nacho inabidi umsaidie, sikula sikufanyaje, hata kwenda kulala inabidi umbebe. Yani changamoto yake alionayo, mimi mwenyewe sina uwezo wote na sina sehemu yote ya kusema nitaenda sehemu gani nikajishughulishe, kwa sababu hana kile kiti chake cha kusema nini nimchukue nimpeleke na hiki na hichi, haiwezekani. Yani ndio hiyo changamoto yangu kubwa nilionayo, kwa sababu maisha yangu yanakuwa magumu kutokana na hicho. Japokuwa ningekuwa na kitu hata cha kumsaidia, hata kitu cha kumsafirisha mwanangu kwenda sehemu, ninaweza nikaenda nikafanya kazi yote, hata kufanya biashara yote. Lakini mimi ni mtu wa hapa hapa, hakuna kuruka hatua ngapi wala kwenda wapi. Ndio maisha yangu yalivyo. Na maisha yangu ni magumu kwa sababu yani tegemeo langu kubwa, sina tegemeo kubwa sema nitaingiza nini au nitazalisha nini. Ni mtu wa kukaa nyumbani masaa yote na kuangalia nimlee huyu mtoto nitamleaje, kwa sababu huwezi ukamwachia hata mtu kumpa hata jirani, hajiwezi kwa kichochote, hata kula. Ndio inachokuwa, ndio inachonipa sana ugumu wa maisha kwa huyu mtoto. Yaani Maria nilipomzaa mwaka 2000 alizaliwa na utindio wa ubongo. Alipozaliwa na utindio wa ubongo tulikuwa tunahangaika usumbufu kwenda hapa, mtoto hanyamazi, mtoto afanyaje. Ndio tukaondoka tukaenda paka kwa daktari mmoja akamwangalia mtoto. Alipokuja kumwangalia mtoto akasema huyu mtoto ana utindio, inabidi mfanye hivi, tuingie changamoto hivi, nendeni hospitali mkaanze matibabu ya kumtafutia huyu mtoto dawa. Ndio tumeanza kuanzia 2000 Maria anakunywa dawa. Tumeanza kutumia hizo dawa kuanzia mwaka 2000 ule aliozaliwa, alizaliwa na utindio. Iliniuma sana kwa sababu kuangalia mtoto mwanangu huyu nikasema hivi, mwanangu atakuja kutembea au mwanangu atakuja kuona hali? Wale wenzangu niliozaa nao unakuta watoto wanatembea, mimi wa kwangu hatembei. Nikaa nasema jamani, mimi mwanangu imekuwaje? Yaani iliniuma mno na iliniuma mno na ilinibadilishia maisha yangu mengi mno, kunibadilishia maisha. Ikabidi tu baadaye nivumilie, nikasema sasa nitafanyaje? Acha nipambane nayo. Ndio nikawa napambana nayo, mara uende kuchukua dawa hii, mara kufanya hivi, mwingine anakuelewa hivyo hivyo, nikawa napambana nayo. Kwa sababu ilinivuta miaka mingapi? 6 mtoto hajakaa chini. Mwaka wa 8 ndio mtoto kama akaanza kukaa, wa 9 ndio mtoto akakaa chini. Ndio mpaka saa hizi mnavyomuona hali yake alionayo. Yaani kiliniuma mno. Nilitamani kama mwanangu angekuwa na uwezo wa kutembea kama na wenzie alivyotembea. Lakini hali yenyewe jinsi ilivyokuwa ndio ikawa hivyo. Mwanangu msaada hana, hana cha bima wala cha nini. Naishi kama ninavyoishi mimi hivi. Useme tena msaada wote wa kusaidiwa, hamna mtu wa kumsaidia. Kwanza naomba kama ungeweza kunisaidia akapata gari. Kwanza akipata tu lile gari nitakuwa nimepata msaada na mwingine watanisaidia, kwa sababu pale nitaweza kuwa ninaweza nikaitwa hata na mtu jirani, njoo nisaidie kitu fulani, nikaweza kumsukuma mwanangu nikaenda naye, kwa sababu hapa siwezi nikamwacha hapa nyumbani, na siwezi nikafanya lolote nikamwacha nyumbani, na siwezi nikamfungia ndani. Kashakuwa mtu anajielewa, uwezo kumfungia ndani. Inabidi niwe naye karibu, hata kama nafanya kitu niko naye karibu, hata kama nikifungua nini niko naye karibu pale Bennett naye, mradi apate kagari tu kwa kumpeleka na mimi niwe najisaidia. Jamii nayo nizunguka inaniangalia tu hivi hivi, sasa itafanya nini? Inanichukulia kama kawaida, kwa sababu hata siwezi kusema majirani zangu wananifanya nini. Uwezo tu wa kunisaidia huna, kwa sababu umri wake umekuwa mkubwa. Hata kama jirani akija hapa anaweza kumwambia nikae na Maria dakika ngapi, lakini hawezi kukusaidia kwa mambo mengine, kwa sababu Maria unamsaidia kwa kila kitu, mpaka kula unamsaidia, hadi kulala lazima umbebe umpeleke akalale.
Ukiachana na changamoto ulizoelezea, labda kuna changamoto nyingine kubwa zaidi anayopitia
Maria? Zipo changamoto hizo anazopitia yeye. Anahangaika saa nyingine kuna hivyo ndo shida shida, yaani mambo ana shida shida zake tu. Mwanangu Maria, yaani ndoto kama akija kusaidiwa asaidie kitu chochote kama anakiweza, kama kumsaidia hivi, labda kama anaweza kaja akabadilika, kama kuna kitu cha kumsaidia katika sijui kufanya vitaji mingine, kama mikono yake ikiweza kufanya kazi akafanya, kwa sababu ya mbele mimi sielewi huko mbele ni kwangu.
Unadhani nini kifanyike ili kuboresha maisha ya watoto kama Maria na watoto wengine wenye ulemavu?
Ni wapewe misaada. Yule anayeweza kufanya kitu chochote wawasaidie kuwapeleka mashuleni, Wasaidie kufanya nini? Kwa sababu kama hata Maria wangu saizi ana umri, hajasoma shule. Lakini wale wanaojiweza na kama wadogo wajitahidi kuwapeleka shuleni ili labda watoto wanaweza kupata nani. Kwa sababu kama Maria wangu sikupata uwezo wa kumpeleka kutokana na changamoto alizokuwa nazo. Lakini angekuwa kama mtoto ana changamoto yake haina kumsaidia, ningempeleka shule. Na hicho nacho kinaniuma. Na wazazi wenzangu wenye watoto kama Maria wasiwafiche, wawatoe. Kwa sababu hawa watoto ni teso kubwa. Yaani wawatoe kabisa, watoke nje waweze kusaidiwa. Watoto waende shule wakasome. Mimi Maria wangu hakuweza kusoma kwa sababu yani changamoto yake ilikuwa ni hivyo. Na kinaniuma kama mwanangu akipata upeo kwenda kusoma, ningefurahi sana akasoma. Changamoto ninachoomba, kama kuna Mtanzania yote atakayeguswa, naomba anisaidie kwa kupata mtaji na kiti kile cha kiti mwendo ili mwanangu niweze kumsaidia katika maisha yake. Jirani, ndugu, Watanzania wote wanaoniangalia, watakao walikuwa wananiangalia, naomba msaada wao ili na mimi niweze nikapata, hata ukinisaidia kama mtaji chochote nitakachoweza kufanya ili niweze kumhudumia mwanangu Maria kwa maisha haya nilionayo.